Ninaweza kuwazia wasomaji wa karne ya kwanza wa kitabu cha Waebrania wakipitia kweli hizi za kina za kitheolojia walizosoma hadi sasa, labda wakijiambia, wakati wa kujifunza inahusu, inamaanisha nini kwa maisha yangu? Niambie jinsi ninavyopaswa kuishi. Basi baada ya sura 9, 9.5 za kurudia kweli hizi kuu, kuna mabadiliko hapa, kama vile sehemu iliyobaki ya kitabu inahamia kwenye matumizi ya vitendo ya kuishi imani yetu katika Kristo ambaye amethibitishwa kuwa mkuu kuliko wote. Sasa tunaporudi tena kwenye Waebrania 10, mwandishi anatoa muhtasari wa kweli mbili kuu ambazo tayari ameshazithibitisha. Kwanza anaandika hapa katika mistari ya 19 na 20, tunayo ujasiri wa kuingia mahali patakatifu kwa damu ya Yesu, kwa njia mpya na iliyo hai aliyoifungua kwa ajili yetu kupitia pazia, yaani kupitia mwili wake. Tena kama tulivyojifunza, watu walizuiwa kuingia patakatifu pa patakatifu, mahali patakatifu hekaluni Yerusalemu, lakini sasa sote tunaweza kuingia kwa ujasiri mbele za Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Kristo amefungua njia kupitia mwili wake, dhabihu yake ya mara moja tu kwa wote. Hii ilionyeshwa wazi wakati wa kifo cha Kristo. Pazia katika hekalu lilipasuka kutoka juu hadi chini. Lilipasuliwa. Sasa ukweli wa pili umeandikwa hapa katika mstari wa 21, tunaye kuhani mkuu juu ya kazi ya Mungu. Sasa ukuhani mkuu wa Yesu tayari umejadiliwa kwa kina katika kitabu cha Waebrania na tumekuwa tukijifunza mambo mengi sana katika safari yetu hadi sasa. Yeye anahudumu kama kuhani mkuu juu ya kila muumini, akituombea sisi sote kwa wakati mmoja mbinguni. Sasa kila moja ya kauli hizi mbili inatanguliwa na neno kwa kuwa. Ni kwa kuwa ukweli huu pacha ni wa kweli, mwandishi sasa anaweza kuwasilisha mambo matatu ambayo tunapaswa kufanya. Haya ndiyo tunayoweza kuyaita mialiko binafsi. Yote matatu yanaanza na maneno una tu e. Kuna mchungaji mmoja aliniambia wakati fulani, hii ndiyo sehemu kuu ya lettuce saladi. Kama unataka kuwa na afya kiroho, unahitaji kula hii lettuce. Sasa hapa ndipo tunapopata tonge la kwanza, kwa kusema hivyo, katika mstari wa 22, na tumkaribie Mungu kwa moyo wa kweli katika uhakika kamili wa imani, mioyo yetu ikiwa imenyunyiziwa na kusafishwa kutoka dhamira mbaya na miili yetu ikiwa imeoshwa kwa maji safi. Sasa kwa sababu Kristo ametufungulia njia, tumealikwa kumkaribia katika sala. Uwepo wa Mungu mwenyewe unapatikana kwetu. Sasa hapa ndipo tunapopata tonge la pili, mstari wa 23, na tushike kwa uthabiti ungamo la tumaini letu bila kutetereka, kwa maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu. Kwa maneno mengine, tunahimizwa kushikilia kwa namna fulani, lakini tunaahidiwa kwamba yeye hatatuacha kamwe, na hiyo ndiyo usalama wetu. Sasa tonge la tatu la lettuce, kwa kusema hivyo, liko hapa katika mstari wa 24, na tufikiriane jinsi ya kuchocheana katika upendo na matendo mema, tusikose kukutana pamoja. Sasa ngoja nikuambie wapendwa, hakuna mwandishi wa Agano Jipya ambaye angewaza kwamba Mkristo anaweza kutengwa na kusanyiko la mahali, isipokuwa ametengwa na kanisa kwa sababu ya adhabu ya dhambi isiyotubiwa. Maisha ya Mkristo hayakuwahi kuonwa kama safari ya pekee. Ukristo ni mradi wa jamii, ushirika wa wanafamilia katika Kristo. Mimi binafsi nimeona hili mara kwa mara katika uchungaji wangu. Hatua ya kwanza ya mtu kuanza kumwacha Mungu ilikuwa pale alipowaacha watu wa Mungu. Ushawahi kufikiria kwamba mkaa moto kutoka kwenye jiko hauwezi kubaki na joto lake kwa muda mrefu ukitolewa kwenye makaa mengine? Ukiondoa tu huo mkaa utapoa.
Vema, ukienda mbali na mwili wa Kristo, haitachukua muda mrefu kabla ya moyo wako kuwa baridi kuelekea mambo ya Mungu. Pia ninajua watu wengi wanaochumbiana na kanisa kama wanachumbiana na watu wengine, kama vile wanavyohama kutoka mtu mmoja hadi mwingine na kamwe hawaolewi sababu hawawezi kupata mtu mkamilifu, wanatafuta kanisa kamilifu. Hebu niambie mpendwa, kamwe hutapata kanisa kamilifu. Mara tu unapojiunga na kanisa litakuwa na mapungufu kwa sababu ulivyo. Sisi si wakamilifu. Tafuta kanisa linaloshikamana na neno la Mungu, kisha nawe uwe mwaminifu kwa watu wa Mungu katika familia hiyo ya kanisa. Sasa mwandishi anakatiza mialiko hii ili kutoa onyo jingine, labda akichochewa na wazo la muumini kuacha kanisa. Anaandika hapa katika mistari ya 26 na 27, kama tukiendelea kutenda dhambi kwa makusudi baada ya kupokea maarifa ya kweli, hakuna tena dhabihu iliyobaki kwa ajili ya dhambi, bali ni matarajio ya kuogofya ya hukumu. Sasa hebu niwaambie, wapo watu wanaotumia hili kama ushahidi kwamba unaweza kupoteza wokovu wako. Lakini tena, upana wa maandiko unafundisha usalama wa muumini. Tayari sisi kwa namna fulani tumeketi katika ulimwengu wa mbinguni. Sisi si watu wasio na usalama. Anafafanua zaidi hapa katika mstari wa 29 anachomaanisha. Je, unadhani adhabu gani mbaya zaidi itastahiliwa na yule aliyemkanyaga mwana wa Mungu chini ya miguu na akalidharau damu ya agano ambayo alitakaswa nayo na kumkosea Roho wa neema? Kisasi ni changu, nitalipa. Mwandishi anaongeza katika mstari wa 31, ni jambo la kutisha kuanguka mikononi mwa Mungu aliye hai. Lakini swali linalonijia akilini na labda kwako ni mwandishi anaandika kwa Wakristo wa kujifanya au kwa Wakristo wa kweli? Ingawa kuna mafundisho kwa pande zote mbili, lakini naamini kifungu hiki na kwa kweli kitabu chote cha Waebrania kimeandikwa kinalenga waumini Wayahudi. Anawaonya hapa juu ya uwezekano wa kuanguka katika dhambi ya makusudi na uasi hadi kufikia hatua ambapo hawawezi kutofautishwa na wasioamini. Hapa ndipo onyo lilipo kwa Mkristo kuishi kama asiyeamini ni kukabiliana na adhabu ya Mungu. Adhabu hii inaweza kumaanisha Bwana kuwachukua maisha yao mapema. Paulo aliwaandikia baadhi ya waumini wa Korintho waliokufa chini ya adhabu ya Mungu kwa sababu walishiriki meza ya Bwana huku wakikumbatia dhambi. 1 wa Korintho sura ya 11. Yohana Mtume anazungumzia kuhusu kutenda dhambi ya mauti, 1 Yohana 5. Pia anazungumzia waumini kupoteza sio wokovu wao bali thawabu yao kamili, 2 Yohana 8. Hivyo mwandishi wa Waebrania anawaambia waumini, anawaalika waumini kujiepusha na haya yote, hasa adhabu kali ya Baba yao wa mbinguni, kwa kutubu mara kwa mara na kujisalimisha kwa mapenzi yake. Sasa Wakristo hawa Waebrania walikuwa na sababu nyingine ya kurudi kwenye maisha ya kidunia au hata kuficha Ukristo wao. Mwandishi anaandika hapa kwenye mstari wa 32, kumbukeni siku za kwanza baada ya kupewa nuru, mlivumilia mapambano makali pamoja na mateso. Sasa hiki ndicho kilichokuwa kinatokea. Watu hawa walikumbana na mateso na shinikizo la kurudi kwenye usalama wa Uyahudi, maisha yao, jamii zao, familia zao na urafiki wao. Mstari wa 33 unaonyesha kwamba waumini wengine waliowazunguka walikamatwa na kuwekwa gerezani kwa sababu ya imani yao. Mstari wa 34 unasema wote walipitia kuporwa mali zao. Kwa kweli sijui Wakristo wengi ambao wamepitia mateso ya kiwango hiki. Basi inaonekana kwamba hawa Wakristo Waebrania sasa wanapitia tena mzunguko mwingine wa mateso na wanajaribiwa kuamini kwamba Ukristo haustahili maumivu na mateso zaidi. Kwa hiyo mwandishi anawatia moyo hapa katika mstari wa 35 anapoandika, msitupe mbali ujasiri wenu ambao una thawabu kuu.
Anasema, najua unaweza kuwa umechoka na najua unaweza kuwa na hofu, lakini usiogope na kuchoka sana hata ukakata tamaa au kukata tamaa. Thawabu yako inakuja siku moja. Labda hapa ndipo ulipo leo. Vita vya kiroho katika maisha yako vinazidi kupamba moto. Shinikizo katika familia yako au labda kazini linakukandamiza kwa sababu ya ushuhuda wako, na unakabiliwa na majaribu ya kukata tamaa au kuacha kujitolea kwako hadharani kwa Kristo. Labda unafikiria ni bora ukae kimya tu kuhusu hilo. Na hilo linaweza kuwa halisi sana kwako leo, kama vile Wakristo Wayahudi wanaozungumziwa hapa katika mstari wa 36, unahitaji uvumilivu. Sasa mwandishi anawaambia wasomaji wake na wewe leo kubaki waaminifu kwa Kristo, na hiyo ni kwa sababu maisha haya siyo sura ya mwisho katika hadithi yako, na huo ndio moyo wake wa kutia moyo. Endelea kumtumaini Bwana, endelea kuishi kwa imani, endelea kutembea kwa utii. Na anaandika hapa katika mstari wa 38, mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Na unapokuwa unaishi kwa imani, ambayo ni njia nyingine ya kusema kumtumaini Mungu, anaandika hapa katika mstari wa 39, hutakimbia nyuma. Yaani, hutapata madhara ya kutotii au kupoteza aina ya maisha ambayo unapaswa kuishi kwa ajili ya Kristo. Kwa hiyo wapendwa, hiki ndicho kitu cha msingi cha kutia moyo: tusipoteze maisha yetu kwa kupenda dhambi. Tuwe waaminifu kwa Kristo. Tumtumaini tunapotembea kwa imani. Kizazi hiki hakika si kizazi ambacho tunapaswa kurudi nyuma. Hii ni siku ambayo tunapaswa kusimama imara na kusonga mbele. Lakini tuendelee kutazama mbele siku ambayo Yesu, Mfalme Yesu atarudi. Na akifanya hivyo, atafanya kila kitu sawa. Vema, hadi kwenye safari yetu inayofuata ya hekima, wapendwa, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Amina.